Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kukaribishwa kwa moyo mkunjufu kabisa kuweza kujua ambayo yamejiri mchana huu hapa wa leo kupitia katika tovuti hii hapa ya DW Swahili, na sisi tunakuletea moja kwa moja kupitia katika chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, Alhamisi hii hapa ya tarehe 4 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mengi tumekuandalia na kifupi tu ni kwamba Urusi imeionya Ufaransa Afrika ya kupeleka wanajeshi Ukraine pale, na hapo hapo Urusi tunaambiwa drone takribani 4 zimejeruhi watu 12 nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji, na watu takribani 13 wameuawa kwenye mapigano ya wanamgambo kule nchini Iran. Na kule Ufaransa bwana, kuna kisa kimoja cha kuchekesha na cha kushangaza ambapo tunaambiwa wanandoa wa Ufaransa waliofuga paka zaidi ya 159 wamepigwa marufuku kufuga wanyama tena. Mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo utaipata hapa hapa. Cha kufanya wewe ambatana na mimi mpaka mwisho. Basi tusipoteze wakati, tuanze taarifa hii hapa na moja kwa moja tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba mawaziri wa ulinzi wa Urusi pamoja na Ufaransa wamefanya mazungumzo ya nadra kabisa siku ya Jumatano, ambapo Urusi imetahadharisha Ufaransa dhidi ya kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Mazungumzo hayo kwa njia ya simu kati ya waziri wa ulinzi wa Urusi pamoja na mwenzake wa Ufaransa anakuambia ni ya kwanza baina ya viongozi hao wawili katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Taarifa iliyotolewa mjini Moscow imesema kwamba waziri huyo amewaeleza kinagaubaga kabisa kwamba iwapo serikali ya Paris itafuata matamshi yake ya juu ya uwezekano ya kutuma kikosi cha jeshi cha Ufaransa nchini Ukraine, hilo litasababisha matatizo kwa Ufaransa yenyewe. Taarifa hiyo haikufafanua zaidi kuhusu maana ya tahadhari hiyo iliyotolewa na waziri huyo. Hata hivyo, suala hilo limeibuka kwenye mazungumzo baina ya viongozi hao wawili kufuatia matamshi ya Rais Emmanuel Macron aliyotoa mwezi Februari, ambapo alisema haondoi uwezekano kwa nchi za magharibi kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Matamshi hayo ya rais huyo yalizusha hamkani miongoni mwa washirika wa nchi za magharibi na viongozi kadhaa wa Ulaya akiwamo Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani aliyejitenga mara moja na mtazamo huo. Wanasema taarifa iliyotolewa mjini Ufaransa imesema waziri wa Ufaransa alitoa salamu za rambirambi kwa mwenzake wa Urusi na kulaani shambulio la kigaidi lililotishia mji mkuu Moscow mnamo mwishoni mwa mwezi Machi. Waziri huyo amemhakikishia waziri kuwa Ufaransa iko tayari kutatua na tutatanua ushirikiano wetu na Urusi katika kupambana na ugaidi. Lakini pia waziri huyo akasisitiza kuwa nchi yake haina taarifa juu ya uhusiano kati ya mashambulizi dhidi ya ukumbi huo wa starehe huko kaskazini magharibi mwa Moscow. Wanasema shambulio hilo liliua watu 139 na Urusi imesema ina ushahidi wa kuhusika kabisa kwa Ukraini kwenye mkasa huo. Kulingana na taarifa za Ufaransa, waziri wa Ufaransa amelaani wenzake wa Urusi kutolitumia shambulio hilo kama ni msingi wa kufanya hujuma yoyote kwa Ukraine. Imearifiwa vile vile waziri amejaribu kuishawishi Moscow itambue kwamba Ukraine na nchi za magharibi hazihusiki kabisa na shambulio hilo la wiki za hivi karibuni na kwamba pande hizo mbili zinalaani mkasa huo wa kigaidi unaoaminika kufanywa na kundi linalojiita la Dola la Kiislamu. Kwenye suala hilo, upande wa Urusi imeripoti kuwa waziri huyo alimweleza waziri mwenzake kwamba utawala wa Kiev haufanyi chochote bila anakuambia wanapanga mipango na nchi za magharibi. Kwenye hili tunaamini Ufaransa haitahusika na chochote kile. Mpenzi mtazamaji, hayo yamejiri katika hayo mazungumzo ya hawa mawaziri wawili kati ya waziri wa Ufaransa pamoja na waziri wa ulinzi wa Urusi. Tukitoka huko twende pale pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba watu wanne wameuawa na wengine 12 wamejeruhiwa katika mji wa Kiev mashariki mwa Ukraine kufuatia shambulizi la drone lililofanywa na Urusi. Gavana na meya wa mji huo walitangaza kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram asubuhi hii ya leo kwamba raia mmoja na maafisa watatu wa uokoaji anakuambia ni miongoni mwa waliouliwa katika eneo hilo lenye makazi ya raia. Kwa mujibu wa maafisa, majengo kadhaa yaliharibiwa likiwemo jengo la ghorofa nyingi lenye makazi ya watu. Wanasema kati ya droni 20 ambazo Urusi ilizitumia kuishambulia Ukraine usiku wa kuamkia leo hii, 15 zilielekezwa katika mji mkuu wa Kiev. Wanasema mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine ulifanikiwa kuzidungua baadhi ya drone hizo. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie ambayo yanaendelea kule nchini Irani, ambapo tunaambia watu 13 wameuawa kwenye mapigano na wanamgambo. Watu wapatao 13 wameuawa baada ya mapigano makali kuzuka kati ya vikosi vya usalama na wanamgambo kusini mashariki mwa Iran. Naibu waziri wa mambo ya ndani wa Irani Majidi amesema siku ya Alhamisi Aprili 4 kwamba wanamgambo walifanya mashambulizi makubwa kwenye kambi za kikosi cha walinzi wa mapinduzi kusini mashariki mwa taifa hilo. Washambuliaji 8 na maafisa 5 wa vikosi vya usalama waliuliwa kwenye makabiliano yaliyotokea. Kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la ARNA, wanasema mashambulizi hayo yalitokea mapema alfajiri ya leo kwenye kambi za kijeshi katika mji wa Raski na Kalbak karibu na jimbo la Sistan. Kundi la wanamgambo la Jaish al-Adl linalopigania uhuru pamoja na katika eneo la kusini mashariki mwa Irani lilidai kuhusika na mashambulizi hayo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili.com, na moja kwa moja si tunachambua humo, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa turudi nchini kule Ufaransa, ambapo tunakutana na kisa hiki ambacho ni cha kushangaza na cha kuchekesha kidogo, ambapo tunaambia wanandoa wa Ufaransa waliofuga paka zaidi ya 159 wamepigwa marufuku kufuga tena wanyama. Wanasema wanandoa wa Ufaransa wamehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja kwa kuwaweka wanyama kadhaa katika mazingira ya ukatili. Wanandoa hao kutoka Nice walikuwa wamefuga paka 159 na mbwa 7 katika ghorofa yao ya ukubwa wa square mita 80. Anakuambia wanyama waligunduliwa mwaka jana wakiishi katika mazingira ya uchafu, wengi wakiwa wamepungukiwa na maji, wakikabiliwa na utapia mlo na kuambukizwa vimelea. Hakimu alisema wanandoa hao walikosa kuwatunza wanyama hao ipasavyo. Wanandoa hao, mwanamke mwenye umri wa miaka 68 na mwanamume mwenye umri wa miaka 52, pia walipewa marufuku ya kudumu ya kufuga wanyama wowote wale nyumbani pale. Waliamriwa kulipa zaidi ya euro 150,000 kwa mashirika ya misaada ya haki za wanyama na vyama vya kiraia. Unasema kwamba mwaka jana polisi waliingia katika nyumba ya wanandoa hao na kugundua makumi ya wanyama katika kila chumba. Mamlaka ziliripoti uwepo wa kinyesi cha wanyama kila mahali. Baadhi ya paka na mbwa hao walikufa kwa sababu ya afya mbaya. Wachunguzi walipata miili ya paka wawili na mbwa wawili katika bafu moja. Mmiliki wa ghorofa hiyo aliambia mahakama kwamba wanyama hao walikuwa kipenzi cha maisha yake, lakini kwamba alikuwa amezidiwa tu na malezi. Inaonekana alikuwa amechukua paka watatu na mbwa watatu kwa wazazi wake mnamo 2018 kabla ya kuleta karibu paka 30 wanaoishi katika jengo lililotelekezwa kwenye ghorofa yake. Wanyama hawa baadaye walizana na kuwa wengi kiasi hicho. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Ulikuwa unafuatilia matangazo haya hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, na ulikuwa unapata hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Sasa tukamaliza na taarifa hii kule nchini Taiwani, ambapo tunaambiwa mawe yaliporomoka kama risasi manusura wa tetemeko mjini Taiwani pale. Waokoaji nchini Taiwani ambao wanafanya kazi ya Takribani watu 100 ambao wamekwama siku moja baada ya kisiwa hicho kukumbwa na tetemeko kubwa zaidi la ardhi katika kipindi cha miaka 25. Mtu mmoja aliyenusurika anasimulia jinsi tetemeko hilo lilivyoporomosha mawe kama risasi katika eneo la mgodi wa makaa ya mawe anakofanya kazi. Tetemeko la ardhi la kipimo cha 7.4 lilipiga karibu na eneo la mashariki mwa Hawaii na kuua watu 9 na kujeruhi zaidi ya watu 1000. Wengine walikwama chini ya mahandaki na karibu na mbuga ya taifa wameokolewa na helikopta, lakini watu 34 bado hawajulikani walipo. Ugawaji wa chakula umefanyika kupitia angani kwa watu kadhaa walionasa katika maeneo yaliyoathirika, ripoti za ndani zimesema. Wanasema kwamba mlima ulianza kuporomosha mawe kama risasi. Hatukuwa na mahala pa kukimbilia, kila mtu alikimbia kando ya mifuko ya mchanga ili kujificha. Manusura anakwambia aliyetambuliwa kwa jina lake la pili ni Chu, aliambia shirika la habari la DW. Watatu kati ya 9 waliofariki walikuwa wasafiri kwenye njia ya korongo inayoelekea hifadhi ya kitaifa ya Taroko nje kidogo na Taiwan. Katika mji huo, mji mkuu wa eneo hilo, juhudi za kutoa msaada zinaendelea huku wafanyakazi wakitumia vifaa kubomoa majengo kadhaa yaliyoharibiwa. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV na ulikuwa unafuatilia uchambuzi huu hapa wa taarifa hizi mchana huu moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili. Mimi nikutakie mchana mwema na endelea kufuatilia Mkatavi TV.